Ni kama mjomba wangu, mama yake natoka naye kijiji hiki, lakini nilifunga macho hivyo. Baadaye akaniambia, anko vipi? Nikamwambia ndio ilivyo, CCM oye. Kijiji kimoja, mamake huyo. Kwa hiyo nilivyo, alafu ilivyo lea mwana nikaletwa hapa hapa, nikamwambia tusonge mbele. Sasa hapa nimemsikia amesema neno zuri, mbunge wetu mpendwa. Umeelewa eh? Huyo hana kinyongo na anaamini huyu ndo mbunge wetu mpendwa, ndio aliyechaguliwa. Kwa hiyo tuige kauli ya mwenyekiti wetu wa CCM, kashasahau. Na mimi alipolialia nikamwambia, bwana wewe achana na haya mambo, upo umri wako bado upo. Basi anko sawa. Unajua inahitaji moyo. Yaani nawajua familia, bibi yake, mama yake, wajomba zake, na ili nilipokuwa nikitoka shule napita kwanza kwao ndo naenda nyumbani kwetu. Inahitaji moyo. Kwa hiyo unafika mahali unasimama katikati. Kwa hiyo nimefarijika kwamba tufanye sasa kazi kwa pamoja, umoja. Na katika umoja ndio ambao mambo yetu yote tuliyojiwekea yataenda vizuri. Tunapoongelea maendeleo, tunapoongelea kutatua kero za wananchi, tunapoongelea juu ya amani na utulivu, ni kutokana na umoja wetu. Kwa hiyo hilo nataka liendelee katika halmashauri yenu. Jambo la pili, utatuzi wa migogoro ambazo tunaita ndo kero za wananchi.